Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ulenge, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa jamii yetu inatajwa mmomonyoko kuongezeka kila siku, na kwa kuwa ndani ya jamii yetu wapo wataalamu ambao ni wanasaikolojia wamekuwa wakifundisha jamii namna ya maadili kuto kumomonyoka. Je, ni upi mkakati wa serikali wa kufanya kazi kwa karibu na wanasaikolojia hawa ili kutengeneza mwongozo wa pamoja ya namna ya kufundisha, lakini ili kufaidika na maarifa yao? Na nikimtaja mtu specific ambaye anafanya kazi nzuri, Anti Sadaka Ganzi, ni namna gani mnashirikiana nao ili jamii iweze kunufaika kwa pamoja? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nampongeza sana Injinia Mwanaisha Ulenge kwa commitment yake ya msingi kabisa kuona kwamba mmomonyoko wa maadili ni jukumu letu sote. Kwa hiyo ni lazima serikali na watu binafsi tuweze kushirikiana. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Ulenge naamini atakuwa na mimi akijua kwamba tu tayari tunafanya hivyo. Kama ulifuatilia kipindi cha TBC siku mbili hapa nyuma, Anti Sadaka alikuwa pale live, lakini alikuwa na mkurugenzi wetu Sebastian Kitiku, walifanya kazi nzuri sana ya uelimishaji, na hii ni endelevu, na tunawaza siku moja tuwe na kongamano kubwa la mmomonyoko wa maadili la jumuishi. Waheshimiwa wabunge, tutawapeni taarifa, lakini baadaye, baada ya katibu mkuu wetu kaka Eliakim Maswi kuweka vizuri mipango pamoja na mkurugenzi Sebastian, hii nitakuwa ni ya kwetu kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba tupige kelele, tuangalie zile mila na desturi nzuri ambazo zilikuza wazazi wetu, hata sisi leo ni kizazi tunachoweza kurithishwa kujenga nchi yetu. Lakini masuala ya unyago, masuala ya jandoni, yale salama ya kufundisha watoto nidhamu, mila na desturi nzuri, nayo tutayajadili kwa umoja wetu, tutakumbushana, tutarithisha kizazi hiki ambacho sasa ndio kinapotoka na kuona kwamba umoja wetu tunakwenda kujenga jamii imara.